Wapo watu wengi katika dunia hii wanaishi hawajui wafanye nini kitakachobadilisha maisha yao, na hii sio kwamba hawana bahati, hapana. Kundi hili la watu linasumbuliwa na tatizo la kukosa uwezo wa kujaribu au kuthubutu wakihofia kushindwa. Uoga wa kuchukua hatua za makusudi katika kutenda jambo umekuwa tishio kubwa la kuficha ujasiri wa maamuzi ya safari ya mafanikio. Jambo hili limekuwa tofauti kabisa kwa Basiri Emmanuel, mwenyeji wa mkoa wa Tabora na mwanafunzi wa udaktari katika Chuo cha Afya na Sayansi Shirikishi Muhimbili, ambaye AyoTV tulifanya naye mahojiano hivi karibuni, akiwa ni miongoni mwa wawekezaji vijana wanaotembea kwenye ndoto ya uthubutu. Katika mahojiano ya AyoTV alisimulia namna alivyothubutu na kuamua kukodisha ghorofa katika eneo la Kariakoo mkoani Dar es Salaam, ambalo amelifanya kuwa hostel za wanafunzi wenzake ambao walikuwa wakihangaika kupata eneo la pango la kuishi wakiwa wanaendelea na masomo katika vyuo na vyuo vikuu katika mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa hiyo kama nilivyoanza Dar es Salaam, ambapo kwa kweli Dar es Salaam hadi sasa hivi nina nyumba 4. Yes, na nyumba Kariakoo, na nyumba Upanga, na nyumba pia Sinza. Kwa pia hii ilikuwa ni sehemu ya mimi kuweza kujitanua zaidi, kutafuta fursa zaidi tofauti na sehemu ambapo nilianzia. Kwa hiyo nilikuja huku Dodoma katika hii sehemu, ni kwamba nilisikia panauzwa mitandaoni. Kwa kuwa tayari nimeshaona fursa katika vitu ninavyovifanya, nikawa interested kutamani vipi kuna nini katika hii sehemu. Kwa hiyo nikaja nikatembelea, nikaona naweza nikafanya jambo.
Anatueleza namna ambavyo anamiliki eneo hili, amekodi kwa muda au anatumia utaratibu gani kuendesha eneo hili lililopo kisasa umbali wa kilomita 6 kutoka Dodoma mjini.
Hapa bana nilivyopaona hapa ni kwamba niliona panauzwa. Kwa hiyo sasa mimi kwa kuwa palikuwa panauzwa milioni 370. Yes. Kwa hiyo mimi nilivyoona hiyo ni kweli nilikuwa sina hela hiyo 370, lakini nikaamini kabisa kwamba mimi naweza nikafanya namna nikapachukua pale. Paendesha na nikaweza kuilipa hiyo milioni 370 kidogo kidogo. Kwa hiyo nikajaribu kumtafuta mmiliki wa jengo kupitia sehemu ambayo nilikuwa nimeona pamepostiwa. Kwa hiyo nikamtafuta mtu ambaye alikuwa ameposti ile tangazo, nikamwambia bana, mimi nipo interested kununua ile sehemu. Kwa hiyo ni kweli akawa amenipatia namba za mmiliki wa jengo, nikaweza kumtafuta, nikamuelezea kitu ambacho natamani kufanya. Kwanza kabisa katika kila sehemu yoyote ile huwa ninatamani kujua changamoto au kuangalia potential ya ile eneo ambalo mtu anataka kupangisha au anauza. Kwa hiyo mimi nilivyomtafuta mmiliki, alivyoniambia changamoto za hapa, nikaona kabisa kwamba kutokana na fursa ambazo zipo Dodoma, mimi naweza nikafanya jambo. Kwa hiyo nikawa nimeingia naye makubaliano kwamba mimi hii sehemu nitakuwa nailipia kidogo kidogo. Kwa hiyo akawa amenielewa, kwa hiyo nikaanza kuwekeza taratibu. Kwa hiyo ni kama imechukua miezi miwili kuweza kukamilisha hapa kila kitu. Nashinda niseme vipi, lakini ni kwamba hapa mimi ni kwangu. Yes, kwangu kabisa sasa hivi. Kwa hiyo sehemu ipo chini yangu, mimi nimeweza kuwekeza fedha zangu hapa ili kuweza kuhudumia Watanzania, lakini pia ni sehemu yangu mimi kuweza kutoa ajira kwa vijana wenzangu. Kwa kama unavyoona sehemu kama hii nimeweka vijana 6 ambao watakuwa kwa ajili ya kuangalia hapa, kupika chakula, lakini pia kuhudumia jengo, lakini pia kuhudumia wageni ambao watakuwa wanatembelea katika sehemu yangu. Jengo hapa lina vyumba 15 vya kulala, na sehemu ya chakula, na sehemu pia ya vinywaji ambao kwa mtu ambaye anatumia vinywaji anaweza kupata vinywaji. Lakini pia tuna sehemu ya parking. Yes, lakini pia tuna usafiri kwa mtu ambaye atahitaji usafiri, tunamfuata hadi alipo. Yes.
Basiri anasimulia na kutueleza ni nani yupo nyuma ya uthubutu na mafanikio yake, ikiwemo wanaomshika mkono.
Hamna mtu ambaye yuko nyuma yangu cha kwanza kabisa, lakini naamini katika Mungu. Mungu ndiye ambaye yupo nyuma yangu mimi. Kwa hiyo kitu kingine watu ambao napenda kuwashukuru ni watu ambao wananiamini mimi kuniachia majengo yao. Hao ndio watu ambao wako nyuma yangu. Kwa hiyo cha kwanza ni Mungu, cha pili ni watu ambao wananiachia au ninakodisha nyumba zao. Changamoto ambayo nishai kupitia actually sitasahau kabisa ni katika nyumba yangu ya kwanza kupangisha. Kwa sababu kama nilivyowahi kusema kwamba katika nyumba ya kwanza nilikodisha ghorofa 4 na nilianza na kiwango cha milioni 2. Kwa hiyo niliweza kumshawishi yule mwenye jengo, mwishowe nikawa namlipa kidogo kidogo. Kwa hiyo sasa ilifika muda zile gharama ambazo nilizitumia kukarabati jengo na kuweza kununua vile vitu vya ndani ilizidi kiwango ambacho nilitakiwa mimi nikusanye. Kwa hiyo ilinibidi hadi mimi nipangishe chumba changu ili niweze kupata fedha. Kwa hiyo nilikuwa sina chumba cha kulala kwa muda wa miezi 5.
Hicho ndio kitu ambacho sitakisahau katika kipindi hicho nilikuwa nalala chuo, nalala kwa marafiki zangu, lakini sikuwahi kumwambia mtu yeyote. Nilipangisha sehemu yangu sio kwa kupenda, lakini nilipangisha ili niweze kulipa vitu ambavyo nilikuwa natakiwa kulipa kodi, natakiwa kulipa yas. Sasa hivi mambo yako vizuri, namshukuru Mungu. Mungu azidi kusaidia na nazidi kuangalia fursa zingine, naweza kujitanua zaidi. Natamani sana niwe katika mikoa yote ya Tanzania na baadaye niweze kuwa nchi za nje pia. Bado mimi katika property zangu nyingi ambazo nakuwa nazichukua ni kwamba nyingi nakuta hazina vitu vya ndani, lakini baadhi zingine zinakuwa na baadhi ya vitu ndani. Kwa mfano hapa nilikuta kuna baadhi ya furniture, lakini vitu ambavyo nimeongeza ni vitu vya electronics. Nimejaribu kuongeza friji, nimeongeza TV. Hii yote ni kuongeza hadhi ya vyumba. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kwamba nilijaribu kuangalia vitu ambavyo viko vizuri, vina quality kwa bei nafuu. Kwa hiyo nilijaribu kutafuta kampuni moja kule Dar es Salaam, nikajaribu kumpatia idea yangu, akaweza kunipatia vitu kwa bei nafuu kabisa. Yes, kwa hiyo hii hapo ilinisaidia mimi kuweza kufanikisha jambo langu.
Malengo ni yapi kupitia uwekezaji huu anaofanya? Angali yupo chuoni anaendelea na masomo, na matarajio yake siku zijazo, na serikali inatambua kila anachokifanya.
Mimi nimeshafungua kampuni na inaitazamia mbali zaidi ni kwamba natamani niwe na property zaidi ya 100, 200 nchini Tanzania. Hivyo naweza kukaribisha watu pia ambao wanaweza kuwa interested na hii biashara, tukaweza kufanya wote kusukuma gurudumu hili la kuweza kuzalisha ajira kwa ajili ya vijana wenzetu. Kwa sababu lengo langu mimi ni kuweza kugusa watu pia ambao wanapitia maisha ya kukosa ajira. Mwanzoni kabisa sikuwa najua kwanza ilikuwa ni biashara gani. Kwa kama nilivyokwisha kusema kwamba nilianza na udalali chuo, ya ndo ilikuwa mwanzo wangu kabisa kuingia katika biashara. Lakini baadaye nikaja kufuatia maarifa zaidi kwamba kumbe ni kitu kinaitwa real estate. Sasa ninaposema real estate ni kwamba imetoka katika neno real property, kwamba ni vitu vyote ambavyo vimejishikiza, ambavyo havihamishiki, vilivyo kwenye ardhi. Kwa hapa tunazungumzia nyumba. Kwa hiyo sasa kuna namna mbalimbali za ufanyaji wa hii biashara. Kwa hiyo nitajaribu kuelezea kiufupi namna hizo tano, lakini mimi pia nitasema namna ipi ambayo mimi nafanya biashara sasa. Namna ya kwanza kabisa tunasema rental property, kwamba hii hapa inahusisha upangishaji wa nyumba. Yes, au property ambazo mtu anaweza kuzikodisha. Kwa hapa mtu ni kwamba unaweza kukodisha vitu, mali za watu, lakini ukazitumia wewe kuweza kujiingizia kipato, lakini ukawa unalipa wale wamiliki. Kwa hiyo ni biashara ambayo nilianza nayo mimi, ambayo personally ndo ambayo niko naifanya pia. Lakini namna ya pili tunasema ni real estate investment groups. Hii ni namna ambayo mtu zaidi ya mmoja mnaungana, mnaweza kuchangia kiasi fulani cha fedha, then mnawekeza katika nyumba, aidha mnajenga apartments au maduka, lakini mnakuwa mnagawana kile kipato ambacho kinaingia. Na namna ya tatu tunasema ni real estate investment trust. Hii ni namna ambayo kwamba mtu unakuwa na wazo la biashara ya real estate, lakini unakuwa hauna fedha. Lakini sasa unachokifanya ni kwamba wewe unatumia lile wazo lako kuweza kutafuta watu ambao wanaweza kuwekeza fedha zao, na wakiwekeza fedha zao wewe unakuwa unaendesha property zao, unakuwa una kipato ambacho kinaingia unawapatia wao. Kwa hiyo hapa namna ambao watu wenye fedha mnaweza kuungana then mkawekeza. Namna ya nne tunasema ni house flipping. House flipping sana hao ni madalali. Tunasema madalali au ni biashara ambayo mtu unaweza kuwa unanunua either property, either viwanja au nyumba ndani ya muda fulani, labda unanunua milioni 50. Baada ya mwezi au mwaka unauza milioni 70. Au unanunua kiwanja milioni 10, baada ya miaka miwili unauza milioni 30. Hii hapo ni namna ambayo pia mtu lazima ujue kuangalia potential ya eneo. Na namna ya nne na ya mwisho tunasema ni real estate online platform. Hizi ni namna ambazo mtu unaweza kutumia pia kujiingizia kipato, kwamba unakuwa na akaunti zako za Instagram au websites, watu wenye property wanaweka property zao, then unatafutia wateja au unaziendesha, then wanakuwa wanakulipa wewe. Kwa hiyo sasa mimi niliwekeza zaidi katika namna ya kwanza. Kwa hiyo nilianza kama nilivyosema mwanzo, nilianza na udalali hadi sasa hivi na miliki property mwenyewe. Mimi cha kuwaambia vijana wenzangu na watu wote pia ambao wanatamani kuweza kufanya vitu ambavyo hawajawahi kuvifanya, kwamba inawezekana kabisa ukafanya vitu vikubwa au ukamiliki vitu ambavyo ni vikubwa lakini wewe ukawa hauna uwezo wa kuvimiliki. Kwa mfano labda kujitolea mfano mwenyewe, nimeweza kumiliki majengo, magorofa, nyumba za kawaida, ila hali kwamba sijawahi kujenga, sijui hata bei ya tofali. Ya kwa hiyo inawezekana pia ukamiliki vitu ambavyo Hawezi kuvimiliki, kwamba hawezi kuvimiliki moja kwa moja iza kujenga, lakini ukaweza kuviendesha na vikaweza pia kukuingizia wewe kipato.
Wakati tunaanza mazungumzo naye alitueleza kuwa eneo hili lilikuwa likiuzwa shilingi milioni 370. Ni kweli alitoa kiasi hicho cha fedha shilingi milioni 370 ili kumiliki jengo hilo, na vijana wenzake wanamtazamaji.
Ya, katika hili jengo mimi mmiliki niliweza kumlipa milioni 10. Yes, kwa mwanzo kabisa wakati ninaanza. Kwa hiyo sasa cha msingi ni kwamba unapokuwa unafanya hii biashara lazima uwe na kiwango fulani cha fedha. Nimesema milioni 10 lakini unaweza kuwa na milioni 2 pia ambayo unaweza kaanza nayo kabisa na inawezekana. Ukaweza kumiliki mali ya zaidi ya milioni 100 au 200 kwa kwanza na mtaji mdogo kabisa. Kwa hiyo cha msingi kabisa lazima uwe na skills za kuweza kuzungumza na ujue kupresent ideas ambazo unakuwa unaamini kwamba zinaweza kufanikisha hiyo sehemu ikaweza kuingiza fedha. Mimi bwana hapa kusema kwamba nimetoa wapi hela ni kwamba ujue kuna kitu kinaitwa investment. Yes. Investment ya kuhitaji kwanza uwe na fedha nyingi kuweza kufanya. Lakini pia ninahitaji skills ambazo kila mtu ingekuwa ni vizuri kama atakuwa na skills za kuinvest. Mimi kama nilivyokwisha kusema mwanzo kabisa, hii sio property ya kwanza, nina property zingine kule. Kwa hiyo ninachofanya mimi hapa, nilianza na kidogo, lakini vidogo ambavyo nakuwa napata kidogo kidogo naweza kuvihifadhi na kuweza kuinvest tena. Kwa hiyo hapa ni kama investment, kwamba na invest faida zangu kidogo kidogo ambazo ninapata kutoka kwenye biashara zangu zingine ambazo nilikuwa nafanya. Mbali tu na nyumba, lakini pia mimi nauza chips, kwa hiyo na vitu vingi vingi kidogo ambavyo ninafanya. Kwa hiyo ninakusanya fedha zangu kidogo kidogo, milioni 1, 500,000, hadi nikaweza kufikisha hichi hapa kiasi. Kwa hiyo hicho kiasi nimeweza kukitumia kuweza kuinvest hapa Dodoma. Wanafunzi wenzangu actually wananifahamu, kwa sababu sijaanza sasa hivi mimi, kama nilivyosema mwanzoni nimeanza kuwa dalali. Kwa wanafunzi wenzangu wengi wananifahamu toka nikiwa mwaka wa kwanza. Kwa wanajua mimi ni mpambanaji na nilianza kutoka chini kabisa bila kupewa fedha yoyote na mtu yoyote. Kwa wanaamini katika uwezo wangu, lakini wapo pia ambao wananisupport kwa mawazo. Wengine ndio hivyo, sijajua wanafikiria vipi, lakini mimi naamini wanafunzi wenzangu naendelea kuwa motivate. Yeah, actually wanaonifuata ni wengi kwa sababu kama unavyojua real estate ni biashara ambayo haifahamiki na watu wengi. Lakini pia ni biashara pia ambayo inalipa sana. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye atakuwa interested, mimi nipo tayari kumuelekeza. Kuna watu wengine pia ambao wananifuata na nawaelekeza. Kwa hiyo mtu yeyote pia ambaye atatamani kujua kuhusu biashara, namkaribisha. Ya, ukitaka kuja hapa unaweza kunitafuta moja kwa moja kupitia mawasiliano yangu 062 51 996 52, au pia unaweza kunitafuta kwa namba ya ofisi 0746 132 333. Karibuni sana.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Endelea kufuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Twitter ambayo kwa sasa ni X, TikTok pamoja na Instagram. Jina ni moja tu, Millard Ayo. Jina langu ni Malongo Mbeho.